Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Bwana mji wa Instagram umeweza kupamba moto kweli kweli, nakwambia habari zinazidi kuwa nyingi, habari zinazidi kuwa ya muru kabisa, na mimi niko hapa kukuletea habari ambayo nimeweza kuipata. Sasa jana katika tuzo za bwana kuna tuzo ambazo ziliweza kutoka na ambazo tunaona kama jana Hamisa aliweza kuchukua tuzo na tunaona aliweza kushinda tuzo, au sio? Na tunaona alikuwa ameshinda kama Consumer Choice, au sio? Na ambapo ameweza kuchukua tuzo pamoja na wadau mbalimbali akiwemo Fred Vunjabei, Diamondplatnumz, yeye mwenyewe na wengine kibao. Sasa bwana, kilicho happen sasa ni kwamba ni ile nguo alikuwa amevaa Hamisa Mobetto, lakini kingine ni kwamba tunaona nguo hii bwana iliweza kuniibua huko mafichoni na kugundua bwana huyu ni Hamisa Mobetto. Mwanzo nilizani labda ni Wema Sepetu, lakini baada ya kuja kujua nikaambiwa bwana huyu ni Hamisa Mobetto bwana, au sio? Sasa timu Zari ni kama wakachanganyikiwa kuona kwamba hii imekuwaje. Hata Zari mwenyewe inasemekana kwamba anapata hofu kuona Hamisa Mobetto anavyozidi kupata success, anapopata mafanikio. Na tunajua wawili hawa Hamisa pamoja na Zari wana uhasama wa muda mrefu sana, na uhasama wao ulianzia kwa Simba, lakini ukiachilia mbali kwa Simba tunaona Hamisa Mobetto ndiye aliyesababisha Diamond na Zari waachane. Mambo ni mengi, watu wanayo ya moyoni, wakitaka kuyadondosha hapa basi hapata tosha. Sasa nguo aliyovaa bwana Hamisa Mobetto bwana iliweza kumpa mashaka sana Zari na kuona kabisa huyu sasa huyu anachokitafuta ni kuweza tena kumtonesha kidonda chake, kwa sababu siku zote mtu anakuwa na hofu na mali yake, kwa sababu tunaona Hamisa Mobetto mpaka kuingia katika mtandao wa The Shade Room akiwa pamoja na Rick Ross akaja akachukua tuzo. Hii inaweza kabisa kumpa platform katika mashabiki zake hapa East Africa, na hii pia inaweza kumpa jina kubwa sana, kwa sababu Instagram yote tunaona kama imetekwa hivi na Hamisa Mobetto, au sio? Sasa tunaona yeye mwenyewe Hamisa Mobetto aliweza kupiga picha moja hatari sana ambayo kiukweli unaiona kwenye screen yako hapa. Sasa timu Zari ni kama wanamwakilisha Zari, wakasema jamani nyie, wakafumba mdomo na kiashiria kabisa kwamba huyu mbona kama ni hatari, au sio? Shape hatari sana. Ndio maana hata Rick Ross akaweza kumtumia hata tiketi ya ndege kuelekea pale Dubai kwa jinsi alivyo mzuri Hamisa Mobetto. Sasa timu Zari akasema nyie, wakaja wakashusha comment kama zote, kwa sababu tunajua kipindi kile ambacho Zari akiwa na Diamond, Mama Dangote alimtumia Hamisa kama kumpiga matukio Zari, na mwisho wa siku Zari akatimuliwa, na ndio maana tuna ugomvi hauishi na hata timu zao zimekuwa zikirushiana maneno usiku na mchana, wakiwa wanarushiana maneno usiku na mchana, na wamekuwa wakisemiana mbovu sana. Mmoja akaandika how will she gather money every day photo shoots? Maana yake siku gani ambapo atakuja kutunza pesa zake? Maana kila siku ni photoshoot. Amesema you made my day Instagram live. Mwingine anasema impressing Instagram that's where the address is, kwamba hapo address ni wapi? Mwingine anasema kwani lazima wote tuwe na matako ka, au sio? Mwingine anasema mimi nikajua ngamia akizani hiyo nundu unayoiona hapo imetuna, akazani ni ngamia. Mwingine anasema kwamba hichi kiumbe bana sijui kwa nini sikipendi. Mtu anaweza kutokupenda bila sababu. Anasema anapenda sana figa huyu alivyojibinua sasa kaa mpaka basi. Haya, mwingine anasema sipendi anajibinua sana, sijui anaona sifa tako lenyewe la kuchonga Uturuki. Akimrushia dongo Hamisa kwamba bwana tako lenyewe bwana la Uturuki bwana utuambie chochote. Mwingine anasema Kigodoro FC, mwingine anasema muombe sana Mungu akupe akili zikae kichwani zisikae kwenye makalio. Manake Mungu always, nazungumzia Mungu siku zote muombe akupe akili ziwe kichwani na zisiwe kwenye Kwenye makalio. Mkisema guys ignore her please. Jamani mpuuzeni. Mpuuzeni anachokifanya. Mkisema Hamisa Mobetto, wengi wametaja hapa Mobeto fire. Mkisema kusema kweli I hate fire but ilikuwa tuzo ilikuwa yake amepata because ameenda Dubai kiki ya mashindano, but kusema kweli better Paula kushinda Pugi, ajue mavazi copycat every time. Maana yake ni kwamba kiukweli anamchukia Fahyvanny, lakini tuzo ilikuwa yake, amepata tuzo kwa sababu alienda Dubai kiki ya mashindano, but kusema kweli better Paula kushinda Pugi, ajue mavazi copycat every time. Maana yake hata tuzo aliyoipata kama ni ya kuungaunga. Mkisema this one also ain't thing. Mkisema aibu naona mimi. Mkisema jamani atakuja kujinyea siku moja huyu, mshaurini hatari na nusu. Mkisema mbona anapenda sana kujibinua. Maanake Mobeto anapenda sana kujibinua. Hebu drop comment yako hapo chini kwenye kupenda comment section. Mkisema kigodoro original hadi aibu. Mwingine anasema is this the took, kwamba is this the figure took to Rick Ross? No wonder he left immediately after one round of doing something. Haya jamani, mwingine anasema danga for fame. Anasema and figure doesn't shake. Watu wana maneno huku mengine ndio maana waga na yaminya. Mwingine anasema Rick Ross knows how exactly that nyash look like, but now adding kigodoro he is in shock. Kwamba Rick Ross sasa hivi anajua kitu gani ambacho kinaendelea na kinachoonekana, kwa sababu ukiongeza na kigodoro basi yupo katika mshangao na mshtuko. Haya, kwa hiyo ndio hivyo. Maoni ya watu yamekuwa mengi kuhusiana na the way ambavyo Hamisa alivyo, na tunaona kabisa kwamba povu linazidi kumtoka Zari. Povu linazidi kumtoka Zari kiasi kwamba ameona kabisa kwamba issue ambayo inaonekana sasa hivi ni kama haijakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kama Hamisa amejaribu kumpa ile kitu roho inapenda Rick Ross, ndio maana hata upande wa pili umeonekana kabisa kukaa kimya. Kwa hiyo wanatafuta makosa madogo madogo, makosa madogo madogo ambayo yatamfanya au sio, ambayo yatamfanya Hamisa Mobetto labda pengine labda kuonekana kwamba labda pengine anabahatisha pengine, au sio, na ye mwenyewe yuko busy mambo yake, au sio? Tunaona kuna video moja aliiweka leo bwana, masaa 20 iliyopita, akaandika another day another slay, au sio? Ni CC Award, au sio? Consumer Choice Award. Ni kitu ambacho kilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Hamisa Mobetto alikuwa ameenda kuchukua tuzo pale, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba watu wanazidi kutoka povu kuhusiana na muonekano mpya wa Hamisa Mobetto. Wengine wanasema kwamba anavaa kigodoro, wengine wanasema kwamba vitu kama hivyo. So wewe dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.